Bwana, leo nimekutana na hitaji moja na baadhi ya wanafunzi ambao nilijaribu kuwasiliana nao, na licha tu ya wanafunzi pamoja na watu wazima, kwamba wakiniuliza hivi unawezaje kuondokana na tatizo la kusahau? Of course ni kwamba kadri unavyozidi kukua na kadri unavyozidi kuzeeka ndivyo tatizo la kusahau linavyoongezeka zaidi. Hii ni kwa sababu ya mabadiliko ya kimwili na hasa ubongo wakati ambao unatunza kumbukumbu kupoteza ufanisi wake. Sasa leo nataka kuwasaidia ndugu zangu, rafiki zangu wanafunzi. Pengine wewe umekuwa katika watu ambao wanasoma sana alafu wanasahau haraka sana. Na pengine wanasoma muda mfupi sana, wanahakikisha kila kitu kimeeleweka na kimekaa kichwani, lakini wanapokuja kwenye kufanya mtihani wanasahau haraka sana. Hilo ni tatizo. Sasa kama wewe ni mwanafunzi na uko chuoni, uko shuleni, uko katika level yoyote ya elimu, basi sikiliza namna gani unaweza kutunza kumbukumbu zako na zikakusaidia katika mitihani yako, kusaidia katika maisha yako kwa ujumla. Jambo la kwanza, ili kuweza kukusaidia kutunza kumbukumbu zako, utapaswa kuzingatia ama kujua jambo hili. Je, wewe ni nani? Unaweza ukashangaa ni swali dogo sana, lakini likawa lina maana kubwa sana. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Jiulize wewe ni nani? Pengine unaweza ukawa unasema wewe kutokana na jibu lako, ama kutokana na jina lako. Hapo umejidanganya. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ukiweza kutambua wewe ni nani, utakuwa umeweza kufanya ubongo wako kutambua wajibu wako ni nini. Mfano, unaposema au unapojiuliza wewe ni nani, pengine unaweza kusema labda mimi ni Steven. Ndiyo, Steven ni nani? Jibu ni fupi kwamba mimi ni mwanafunzi. Hacha jina lako, mimi ni mwanafunzi. Yaani kile ambacho unakifanya ndicho ambacho unapaswa kujiuliza. Kwa hiyo ili kuweza kutunza kumbukumbu yako, jambo la kwanza ni lazima kujua wewe ni nani. Kwa hiyo wewe mwanafunzi lazima ujiulize ili swali kila siku katika maisha yako kwamba wewe ni nani. Na wewe ni nani ni lazima utuambie kwamba, lazima ujiulize kwamba mimi ni mwanafunzi, ninasoma level fulani, ninasoma labda faculty ya medical medicine au faculty education, niko mwaka wa pili, ninaelekea mwaka wa tatu. Mimi ni mwanafunzi, niko mwaka wa kwanza au ninasoma kidato cha kwanza, mwakani naelekea kidato cha pili, na kisha nitaelekea kidato cha nne, cha tatu na cha nne na mpaka chuo kikuu. Akili na ubongo vitatengeneza mazingira ya kusema aha, kumbe huyu ni mwanafunzi kwa wakati huu. Kwa hiyo akili yake lazima iendeshwe kiwanafunzi. Jambo la pili, unaposoma kuna vitu havipaswi kuwepo katika mazingira yako. Kitu cha kwanza, kioo. Epuka kusoma huku ukijitazama kwenye kioo. Epuka kusoma kioo kikiwa kinakumulika usoni ama kinakutazama ama kwa namna yoyote unaweza kujitazama kwenye kioo. Kwa nini tunasema hivyo? Kioo kina nguvu kubwa ya kuweza kuvuta au kuattract kile ambacho kinaingia kwenye kichwa chako na ukakiacha pale kwenye kioo kile. Kwa hiyo ili kuweza kustahimili na kutunza ubongo wako, si vema sana ukasoma sehemu ambapo kuna vioo ama kioo ama kioo kinakutazama ama kioo kiko mgongoni kwako ama kwenye kichwa chako. Kwa maana kwamba hakikisha eneo hilo hakuna kioo cha namna yoyote. Jambo la tatu, lazima utengeneze ratiba ya kujisomea. Usisome kama gazeti. Lazima useme siku Jumatatu, Jumanne, saa fulani nitasoma kitu fulani. Leo ni Jumatatu, saa 3 usiku nitasoma kitu fulani. Leo ni Alhamisi, saa 1 usiku nitasoma kitu fulani. Leo ni Jumamosi, Saa 1 asubuhi nitasoma kitu fulani. Leo ni Jumamosi, saa 3 asubuhi nitasoma kitu fulani. Kwa kutengeneza hivyo, utautayarisha ubongo wako wa kutambua kwamba kumbe leo unapaswa kusoma kitu fulani kizingatifu na sio kusoma vitu vingi kwa muda mchache au kwa muda mrefu. Hapo utasababisha ubongo wako kuweza kufuta memory zilizokuwepo ama zilizoingia kutokana na mambo mengine uliyokwisha kusoma, na yanaweza kufutika na ukapoteza uwezo wa kumbukumbu. 4, pendelea sana kula vyakula vyenye mafuta mafuta, ikiwemo ni cashew nut kwa maana ya karanga, almond. Almond ni nzuri sana kwa mtu ambaye ni mwanafunzi, ambaye zitaweza kumsaidia kutunza kumbukumbu zake ama kupata ndoto zenye maana kwake. Lakini pia kuweza kula matunda aina ya parachichi, matunda ambayo ndani yake yana asili ya mafuta, yataweza kukusaidia kwa haraka sana kuweza kutengeneza ama kurutubisha afya ya ubongo wako. Kwa hiyo hakikisha walau mara moja katika mwezi, amini katika siku ama katika wiki umeweza kupata aisa karanga, parachichi, korosho, almond, chochote ambacho kitaweza kusaidia kuboresha afya yako ya ubongo kuweza kutunza kumbukumbu zaidi. Haya ni baadhi ya mambo machache sana nimeamua niweze kukusaidia wewe mwanafunzi, na hiki kitu usipuuze. Wako waliofanikiwa sana na sasa wanamshukuru Mungu, wanaendelea na shughuli zako. Na hii haijalishi tu kwa maisha yako ya shule, hata maisha yako ya kazini. Lazima utengeneze mazingira ya kujiuliza wewe ni nani, unafanya nini? Jumatatu asubuhi unaingia kazini, nini utafanya? Kwa kutengeneza kilio, maana unauandaa ubongo wako uweze kuvutia yale mazuri na sio kusoma kama gazeti, na hii hali inawaadhibu watu wengi sana. Subscribe, comment na kushare ujumbe huu. Chao.